Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Labda tungeanza na swali la kwanza. Umekuwa kwenye mgogoro na baadhi ya viongozi wa CCM kwenye jimbo la Arusha. Na nakumbuka Aprili mwaka jana ulisema wanakukwamisha kutekeleza majukumu yako. Sasa ni karibu muda umepita hapa, mlipata nafasi ya kumaliza tofauti zenu?
No, basically sijawahi kuwa na mgogoro na watu wa CCM. Kwa sababu ili uwe mbunge kwa taratibu za nchi yetu lazima upitie kwenye chama cha siasa. Sasa huwezi kuwa na mgogoro na chama ambacho ndio kimekupa fursa ya kwenda kugombea uongozi. Lakini wako baadhi ya watu ambao kwenye kutekeleza majukumu yetu mitazamo inatofautiana. Unakuta mbunge kazi yako kubwa ni kusukuma ajenda za wananchi. Lakini kuna watu wengine ambao wanatumia hiyo fursa ya kuwa kwenye serikali kukwamisha masuala ambayo yanahusu wananchi. Kwa hiyo kwa maana ya chama hakuna mgogoro, lakini wako baadhi ya watu ambao tunatofautiana kwenye fikra, kwenye kutatua changamoto za watu. Na nimekuwa nasema wakati mwingi sana kwamba unajua hii nchi yetu ipo kwa mujibu wa katiba. Na katiba imeelekeza kila muhimili majukumu yake. Tunayo serikali kuu kama kazi yake ni kusimamia shughuli za kila siku za serikali. Tunayo mahakama kazi yake ni kutafsiri sheria na kutoa haki kwa watu. Lakini pia tunayo bunge ambayo kazi yake ni kupitisha bajeti, kuisimamia na kuishauri serikali, lakini pia na kuwatetea wananchi. Sasa wakati mwingine unapowatetea wananchi, mtu anaweza akaona kama ni mgogoro, lakini sio mgogoro, ni kutimiza wajibu wako. Na mbunge ambaye unaogopa kutetea watu kwa sababu tuonekana unaleta mgogoro, basi hiyo kazi itakuwa ni mtihani kwako. Kwa mimi nadhani, sidhani kama kuna mgogoro mkubwa, lakini kuna mgogoro wa fikra na wa baadhi ya watu kutokufahamu nini majukumu ya kila muhimili, na wakidhani kwamba kila mtu afanye kazi ya muhimili mmoja, wakati ili nchi yetu lazima mihimili kila mmoja atimize wajibu wake.
Okay. Umekuwa pia ukiibua ufisadi jimboni kwako hasa kwenye halmashauri. Nakumbuka kuna wakati mpaka waziri mkuu aliingilia kati akachukua hatua. Tatizo la ufisadi ni kubwa kiasi gani kwenye jimbo lako la Arusha mjini?
No, changamoto ni kubwa, na kama utakumbuka nilisema kwenye halmashauri yetu, nilisema bungeni wakati fulani kwamba changamoto ni kubwa sana kwa sababu mfano tulipata pale special audit kwenye halmashauri yetu. Tuliweza kuona kwamba upande wa risiti feki peke yake ilikuwa si chini ya shilingi milioni 900. Na ukisikia risiti feki maana yake kwamba mtu ameandika mambo fulani kwenye serikali yanahusiana na kutimiza majukumu ya wananchi, lakini badala ya kuyatimiza yale majukumu amekwenda kufanya vitu tofauti, ni maana ameshindwa kupata risiti halali na ameweza kupeleka risiti feki. Lakini ukiacha hiyo pia kuna fedha zilitolewa kwa ajili ya miradi mbalimbali katika jiji la Arusha, kama kwenye ile miradi ya machinga na masuala mengine ambazo pia hazikuweza kutumika sawa sawa. Kwa tulivyopaza sauti wakasema, unajua mbunge anataka kutengeneza tu mgogoro, lakini tunashukuru kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ilitoa kipaumbele ajenda hiyo kupambana na ufisadi. Iliweza kutumwa team kwa maana ya CAG, alileta special team katika jiji letu la Arusha na akagundua karibuni yote tuliyosema yalikuwa ni ya ukweli, na hatua zimechukuliwa, na zimechukuliwa hatua nyingi tu. Moja, mahakama tumeona imehukumu, baadhi ya watu wamefungwa, lakini hatua nyingine tumeona kuna baadhi pia ya watumishi ambao walitolewa kafara na wale viongozi ambao walikuwa wanashiriki kwenye ufisadi, na wao pia wamelazimika kuchukuliwa hatua kupitia halmashauri yetu.
Ukiwa bungeni umekuwa ukizungumzia sana swala la utalii. Ningependa kufahamu kwa Arusha kuna fursa zipi za utalii ambazo nadhani bado hazijatumika ipasavyo ili kuweza kuongeza mapato kwenye sekta hiyo.
Kwenye utalii kwanza, kama ilivyo ada, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tulipata changamoto ya COVID hapa katikati. Kitu ambacho kilisababisha kwa kiasi kikubwa sana kupunguza idadi ya watalii, sio Tanzania peke yake, lakini kwa dunia nzima. Lakini Mheshimiwa Rais aliweza kuanzisha filamu ya Royal Tour ambayo iliweza kuleta hamasa kubwa sana kwa wageni kutoka katika nchi mbalimbali na kuja kwenye jiji letu la Arusha. Sisi watu wa Arusha, changamoto yetu kubwa Watalii wanakuja kweli Arusha, lakini wengi hawakai Arusha mjini, wanapita kwa sababu mbuga nyingi ziko pale Arusha mjini. Hakuna mbuga, ziko Ngorongoro, ziko huko, kuna mbuga ya Manyara, kuna mbuga ya Arusha, lakini haziko katikati ya jiji. Kwa wanapokuja watalii wengi wanapitiliza, wanakwenda kwenye maeneo hayo ya mbuga. Na sisi plani yetu imekuwa angalau watalii wanavyokuja wapate angalau siku mbili tatu, walale pale mjini. Wanapolala wanaongeza idadi ya watu kwenye hoteli zetu na lodges zetu, wanawasaidia pia wamama ambao wanauza labda wanafuga kuku waweze kuuza mayai, lakini pia waweze kuuza kuku wenyewe. Wale wanaofuga mifugo mingine pia waweze kuuza nyama, waweze kuuza maziwa. Kwa hiyo ni changamoto tuliokuwa nayo sisi kama fursa ni kuendelea kubuni vitu mbalimbali ambavyo vitawafanya watalii wasipitilize moja kwa moja kwenda mbugani, wakae pale mjini kidogo. Na ndio maana hapa karibuni tulizungumza na balozi wa India nchini Tanzania, Mheshimiwa Binaya, kumuomba kwamba tutengeneze hata mnara pale kwenye eneo la Clock Tower. Unajua wanasema Clock Tower ni center of Africa. Wanasema ni katikati ya Afrika kwa maana ya upande wa Afrika Kusini na upande wa, nadhani mtakuwa mnakumbuka vizuri, lakini wanasema ni katikati ya Afrika kiasi ambacho kinatusaidia sisi tukiweza kuweka mnara pale, ni mnara ambao pengine tunaweza tukaamua tumweke Mwalimu Nyerere, pengine na muasisi wa nchi ya India huyu Mahatma Gandhi, ili mwisho wa siku hata wale community yote ya Asia inapokuja Arusha tunaweza tukafanya kwa kuna mnara fulani, wakifika wanapanda pale juu, wanaona pia kuna mlima wetu Meru huko pale karibu unaonekana, pengine tukaweka tozo kadogo, kwa kuwa na ka activity fulani hivi kakuwafanya at least waweze kuwa sehemu ya jiji letu la Arusha, tuweze kuongeza mapato, lakini kubwa zaidi ni kuongeza idadi ya watalii kuishi katika jiji la Arusha na sio kupita tu kwenda kwenye maeneo mengine. Lakini bado pia kunakuwa na mawazo ya kubuni kuwa na utalii wa utamaduni, kuwe na matamasha mbalimbali ambayo pengine wageni wakifika, kuwe na activity kadhaa zinafanyika pale, ili tuendelee kuendelea kuchochea uchumi katika jiji letu la Arusha.
Hivi karibuni kumekuwa na sheria kadhaa za uchaguzi ambazo zimewasilishwa bungeni na nadhani kuanzia tarehe 6, 8 na 10 kutakuwa na public hearing, kwa maana ya kwamba wadau mbalimbali watatakiwa kutoa maoni. Sheria tatu, labda uzungumzie hizo reforms ambazo zimependekezwa kwenye bills zile. Unadhani kwamba zitakuwa na tija gani katika kuondoa dosari ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na wapinzani wenu kwenye chaguzi mbalimbali?
Kwanza kufikia hatua ya kuwa na sheria ya uchaguzi ni matokeo ya mikutano ya maridhiano ambayo yameasisiwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kuonyesha kwamba ni rais wa vitendo, sio maneno peke yake. Amekutana na wenzake vyama vya siasa, wamempa hoja zao na ameamua kuzifanyia kazi. Na hata hivi karibuni nilikuwa naangalia tu siku mbili hizi palikuwa pana baraza vyama vya siasa, walikuwa pia wanaendelea kutoa maoni yao kwenye hizo sheria na kwenye hiyo sekta nzima ya masuala ya uchaguzi, kwa sababu tunakwenda kwenye serikali za mitaa lakini pia na serikali kuu. Mimi nadhani kwa sababu hofu kubwa ya wapinzani, maana wamekuwa wanakataliwa na Watanzania miaka mingi toka tumeanza vyama vingi. Watanzania hawajawahi kuwaamini kwa maana ya kuweza kuwapa nchi. Kwa hiyo wanadhani kwamba pengine kupitia sheria wanaweza wakaaminika na Watanzania. Nadhani ni rais amefanya vizuri kutoa hiyo fursa, kuleta sheria kule bungeni ili mwisho wa siku uchaguzi ukifanyika na watakaposhindwa ili waweze kukosa kisingizio kingine, kwa sababu sasa hivi imekuwa sheria, katiba imekuwa ndio kichaka cha wao kujifichia kupitia masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo tukiweza kupitisha hizo sheria na sisi tutakuwa pale bungeni kwa kadri ambavyo wadau watatoa maoni mbalimbali, na sisi pia ni sehemu ya wadau hao, tutahakikisha kwamba tunapitisha sheria ambayo itakuwa ina tija na sheria ambayo kwa kweli inategemewa na Watanzania wengi, ili mwisho wa siku tutakapokuwa na uchaguzi, basi mtu akishindwa aende nyumbani akapumzike na asitafute kisingizio kingine.
Labda tathmini ukiangalia tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa kama ambavyo umesema, tathmini unaionaje chama chako cha Mapinduzi katika utekelezaji wa mambo kadhaa ambayo yaliahidiwa kwenye miaka almost 5 iliyopita wakati tunafanya Unajionaje? Mko kwenye position gani? Na labda uunganishe kabisa, ujitazame wewe mwenyewe kwenye eneo lako kama mbunge, unajiona ukijipima, unajionaje tunavyoelekea kwenye chaguzi hizi?
No, kwenye tathmini mi nadhani tunakwenda vizuri sana, hasa kwa upande wa Arusha mjini. Ndio maana hata yule swaiba wangu aliamua kuondoka Arusha kabisa kwa sababu ameona hatakuwa ana kazi ya kufanya. Maana ukiangalia kuna masuala ambayo tulikuwa tumeahidi wakati ya kampeni. Moja, tuliahidi kwamba lazima tutahakikisha kuwa na utulivu na usalama katika jiji letu la Arusha, kitu ambacho huko nyuma hakikuwepo. Ukihatarisha usalama, maana yake unafanya uchumi una sheki. Sasa kazi ambayo mimi nimefanya kushirikiana na viongozi wenzangu, tumehakikisha kwanza tunawarejeshia imani ya wafanyabiashara kwamba Arusha ni mahali salama, hakuna vurugu, na tuliwaahidi kwamba mkichagua mbunge wa CCM fursa zitakuwa nyingi zaidi. Tutakuwa na mikutano mingi zaidi ambayo siku za nyuma mikutano mingi kwenda kwenye mikoa mingine na wala sio Arusha. Leo Arusha mikutano ni kila siku, mikutano ya ndani na mikutano ya kimataifa. Na ukizungumza mikutano, maana yake unazungumza fursa kwa watu wa Arusha. Watakuja wageni, watakaa kwenye hoteli zetu, watalala kwenye zile hoteli, walioajiriwa watapata mishahara yao, lakini pia watu watauza bidhaa zao kwenye hizo hoteli kama vyakula na vitu vingine. Lakini bado pia wale watu watatembea kwenye maeneo mbalimbali, watanunua vitu, watachangamsha uchumi wa Arusha, watapanda daladala, watapanda teksi, watapanda bajaji, watapanda pikipiki. Kwa hiyo uwepo wao unampelekea fedha kila mwana Arusha aliyoko pale. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo huko nyuma walikuwa halipati, lakini kwa uwepo wa mbunge wa CCM leo wanalipata. Lakini kwenye upande wa maendeleo ndio umefanyika maendeleo makubwa sana. Leo uwanja mkubwa kabisa wa mpira kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027 unakwenda kujengwa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na sisi kama jiji la Arusha tumeshatoa ardhi tayari bure kwa Wizara ya Michezo ili uwanja uweze kupatikana. Na uwanja ule ukipatikana, maana yake itakuwa ni fursa. Mazoezi yakija kufanyika pale ya timu mbalimbali yatasaidia pia kutangaza mkoa wetu kiutalii, lakini pia na kuitangaza fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye jiji letu. Ukienda kwenye upande wa hata airport yetu ndogo ya Kisongo, siku za nyuma watu wa utalii walikuwa wanalalamika sana kwamba hakuna taa pale za kufanya ndege zitue usiku na mchana. Sasa hivi taa zimeanza pale kufungwa na wakati wote ndani ya mwaka huu zitakamilika na ndege zitaanza kwenda masaa 24. Tutaendelea kuboost utalii, tutaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye masuala ya Royal Tour. Tumejenga pia sehemu kwa ajili ya kupokea abiria na masuala mengine. Ukienda kwenye upande wa barabara ndio useme kabisa. Sasa hivi tumepata mradi mkubwa sana unaitwa mradi wa Tactic. Ni mradi ambao unakwenda kujenga barabara za lami. Kuna barabara ilikuwa inasumbua sana ya Engo Sheraton kama kilomita 4.8 yenyewe pia inakwenda kuwekwa lami. Kuna barabara ya Ola City kama kilomita 5.96 inawekwa lami. Kuna barabara ya kwenda eneo la Oljoro ambayo inaelekea Bondeni City, tunakwenda kujenga stendi ya kisasa na yenyewe pia inawekwa lami kama kilomita 1.4. Lakini bado pia mradi huu wa Tactic unakwenda kujenga stendi kubwa ya kisasa ambayo ndio kilio kikubwa cha wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Na ile stendi inakwenda kujenga kwenye eneo la Bondeni City. Na wakati wote ndani ya mwaka huu 2024 tunategemea itatangazwa tenda, na hii miradi barabara tayari tenda ishatangazwa, mkandarasi ameshapatikana, tunavyoongea hivi tayari yuko site. Lakini upande wa stand tumeambiwa ndani ya mwaka huu 2024 tutangazwa tenda ambayo itajenga stand ya kisasa, itajenga pia na masoko, soko la Kilombero na soko la kwa Mlombo kule ambako ni maarufu kwa ajili ya kula nyama, hata mabalozi pia wamekuwa wanaenda. Lakini bado pia Rais Samia ameendelea kuunganisha kata mbalimbali za jiji la Arusha. Leo kama unafahamu Arusha, ukienda kule Kijenge, barabara inaitwa Kijenge Ngulelo, yenyewe pale kazi ya kujenga lami inaendelea. Ukienda kuna Boma Siala na kwenyewe kazi inaendelea. Ukienda Ngaramtoni pale Mianzini kilomita 18 zinajengwa za lami na zenyewe pia kazi inaendelea. Lakini bado pia kuna mradi tumepata mkubwa sana unaitwa mradi wa EPC plus F. Mradi ambao unakwenda kujenga barabara ya lami ya njia nne kutoka eneo moja inaitwa Kona ya Mbauda unashuka mpaka chini kule kwa Mlombo ili kusaidia kuondoa msongamano pamoja na vitu vingine. Na hivi tunavyoongea huu mradi tayari mkandarasi amesha saini mkataba na tumeambiwa wakati wote kuanzia mwezi Machi mwaka huu anaingia site. Lakini sasa hivi pia wanamalizia design ya mradi wa kutoka airport yetu ndogo ya Kisongo kuja mpaka eneo linaloitwa Kilombero kama kilomita 8.8. Tunataka pia kujenga barabara ya lami ya njia nne ili kuondoa foleni wakati wa kwenda airport, watalii wetu wasipate tabu, lakini pia na Watanzania wengine pia wasiweze kupata tabu. Na hiyo barabara pia lengo lake itaweka pia na mitaro mikubwa ambayo itasaidia kuhakikisha kwamba tuna tapu yale maji yote ya mvua ambayo yatakuwa yanakuja ili asiende kuathiri kwenye maeneo ya wananchi, tuweze kuondoa mafuriko pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo unaona kabisa kwa maendeleo hayo yanayofanyika, yule ndugu yangu nimemsikia anasema sema kwamba ana plani ya kutafuta jimbo jingine kwa sababu naamini ana akili. Ameona kazi zinazofanyika, kwa kweli alikuwa anapoteza muda. Sasa hivi kazi inayofanyika ni kubwa zaidi. Ukienda kwenye sekta ya elimu ndo usiseme. Nyinyi mnafahamu kwenye sekta ya elimu kwa kweli Watanzania kila tukifika mwezi Disemba walikuwa lazima wachangishwe fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa ili wanafunzi wa kidato cha kwanza waweze kuingia wa darasa la kwanza, darasa la awali. Sasa hivi serikali ya Rais Samia inatoa fedha kwa ajili ya kujenga shule, iwe ya sekondari, iwe shule ya msingi. Arusha pale ukienda Unga Limited tumejenga shule mpya tena ya gorofa. Ukienda Moshono kule tumejenga shule mpya ya sekondari. Ukienda kule Olmo tumejenga shule ya sekondari. Ukienda Sekei tumejenga shule ya sekondari. Shule za msingi ukienda Lemara tumejenga. Ukienda huko pia Olmo pia na kwenye tumejenga shule nyingine ya msingi. Kwa hiyo unaona serikali hii inapeleka maendeleo kwa watu. Hata ukisikia TRA wanatangaza umevuka lengo kwenye kukusanya kodi, unaona kabisa matumizi ya zile kodi zinavyokwenda kuwahudumia Watanzania. Ukienda kwenye afya ndo usiseme kabisa. Leo ukienda Arusha pale tulikuwa tuna kilio zamani, hata kuna siku moja alipataga ajali Dr. Kigwangalla akiwa waziri wa utalii. Ilishindwa kumpeleka Mount Meru kwa sababu ukiangalia CT scan hakuna, MRI hakuna. Lakini tunapozungumza sasa hivi pale ukienda Mount Meru kuna CT scan imefungwa mpya kabisa. Kuna x-ray za kutosha, ukitaka digital x-ray, ukitaka x-ray ya kawaida, ukienda kwenye vituo vya afya na kwenyewe kuna equipment zote za kutosha. Kwa hiyo unaona kabisa kwa miaka hii mitatu ya Rais Samia na serikali ambayo ina mbunge wake kupitia CCM, maendeleo yaliyofanyika ni makubwa kabisa. Kwa hiyo hata kama sheria ya uchaguzi hata irekebishwe kwa namna gani, unaona kabisa hawa jamaa watakimbiza upepo tu na ni ngumu sana kushinda upepo.
Labda ukitunyoshea vizuri, tupe turufu kama unaziona tano hivi, kwamba kwa turufu hizi 1, 2, 3, 4, 5 wapinzani hawapindui kwenye chaguzi zinazokuja.
Ya kwanza, mikutano imekuwa mingi sana kwa jiji la Arusha. Nenda leo kwenye hoteli zote utakuta
Ikiwezekana utupe broad kwa nchi nzima.
kuna tuanze kwanza na jimbo alafu then tutakwenda kwenye nchi nzima. Utaona pale mikutano imekuja imekuwa mingi, imechangamsha katika mji wetu. La pili, kwenye upande wa miundombinu. Miundombinu ina barabara za lami zinajengwa kila mahali katika jimbo la Arusha mjini. Yako majimbo mengine unaweza kushangaa mtu anakuwa mbunge kwa miaka 10 anaelezea barabara ya lami pengine ya kilomita 5 tu. Lakini kule sisi kila sekta tunahakikisha tunajenga lami, kuunganisha kata kwa kata, kupeleka kwenye maeneo muhimu ya kibiashara na kwenyewe pia barabara za lami zinajengwa. Kwa hiyo miundombinu tunaona pia na yenyewe ni fursa kubwa katika jiji letu la Arusha. Lakini pia kwenye upande wa uwanja wa mpira wa kisasa kwa ajili ya mashindano ya AFCON, uwanja ambao naamini kila jimbo lingetamani kuwa na uwanja wa namna hiyo, lakini sisi watu wa Arusha, Rais Samia ametupendelea, tutakuwa na huo uwanja ambao unakwenda kuifanya Arusha inaendelea kuwa ni Arusha ya kimataifa, maana pale ni karibu na Kenya pia. Hata timu za Kenya pia ukiacha AFCON wakitaka kufanya mazoezi madogo madogo wanaweza pia wakaja wakaomba pale kwenye uwanja wetu wakapata hiyo fursa. Lakini tunao pia mradi mkubwa wa maji ambao tulikuwa nao na sasa hivi kazi inaendelea, uko kwenye hatua za mwisho kabisa. Tunafahamu kwenye baadhi ya maeneo kumekuwa kuna baadhi ya wananchi wanalalamika tu kwamba kumekuwa na changamoto ya bili kubwa za maji. Ni changamoto ambayo tumeichukua na tumesema tunaipeleka bungeni ili kuhakikisha kwamba hii fursa ya serikali kupeleka mradi wa maji isibadilike kuwa changamoto tena kwa wananchi. Na wanachokitaka kikubwa, wanasema wanataka wawekewe mfumo kama wa luku, kwamba kama nataka kutumia maji ya shilingi 10,000 nachukua 10,000 yangu, nanunua vocha, naweka kwenye mita ya maji, natumia. Lakini ile ya kusubiri mpaka mtu aje asome mita inategemea macho yake yakoje. Na wakati mwingine wanapeana pia mpaka targets kwamba idara ya maji unakuta ni kazi yake kutoa huduma, lakini pia inapewa na target ya kukusanya mapato kiasi fulani. Kwa hiyo ikishapewa target inaacha kazi yake ya kutoa huduma, sasa inaanza kuhakikisha kwamba wanamiti ile target waliopewa. Lakini wakipewa utaratibu huu wa kuhakikisha kwamba tunalipa kama umeme, unalipa kwa kadri unavyotaka kutumia.
Unanunua kama ni 5,000, kama ni 10,000, kama 20,000, wewe utaamua mwenyewe. Maana ukienda unaambiwa sijui ukinunua pipa moja ni ndoo 20. Lakini ukiangalia bili zinavyokuja, wakati mwingine wananchi wamekuwa wanapata changamoto kubwa. Tunaamini kwamba kuondoa hiyo changamoto ni kutuletea hizo mita za luku ambazo tumeongea na Wizara ya Maji, tumesema kule bungeni na wametuahidi kwamba hiyo kazi inakwenda vizuri. Lakini turufu nyingine tuliokuwa nayo ni utulivu wa jiji la Arusha. Hicho ni kitu kikubwa kwa sababu kama hakuna usalama wa uhakika, hakuna utulivu wa uhakika. Zamani ilikuwa ukikaa unaona maandamano, watu wanafunga maduka yao, watu wanaacha shughuli zao. Vibaka wanatumia hiyo fursa kufanya hizo vurugu. Lakini toka nimekuwa mbunge umeona hizo vurugu hazipo, kwa sababu wananchi wakipata changamoto unazichukua zile changamoto unakwenda kuzisema bungeni, unakwenda kuwaeleza viongozi wa serikali. Wakati mwingine wanafurahi, wakati mwingine wanachukia, lakini kazi ya mbunge sio kuangalia kama wamefurahi au wamechukia. Kazi yake ni kuwasilisha zile changamoto na mwisho wa siku ziweze kupata majawabu. Na ndio maana nimekuwa nasema kila siku mbunge ni mbeba lawama. Lakini ukienda kitaifa, Rais Samia amefanya kazi kubwa sana. Kazi ambayo katika hali ya kawaida wapinzani wanapumua. Hata ukiangalia sasa hivi wanapumua, yani hata ukiangalia wanatabasamu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo inafanywa na Rais Samia. Walikuwa wanataka uhuru wa kufanya mikutano, Rais Samia amewagia uhuru wa kufanya mikutano. Bahati mbaya zaidi, wakati hawajapewa uhuru walikuwa wanalalamika kila siku, hatujafanya mikutano, tunanyimwa vibali. Leo wamepewa mikutano, fursa ya kufanya mikutano, mimi sioni wakifanya mikutano. Siku za nyuma uliona video vilikuwa ni vingi sana kwa wafanyabiashara, vilikuwa ni vingi kwa wawekezaji. Nakumbuka changamoto ya kupata vibali vya kazi. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kupata kibali cha kazi. Sasa mtu anashangaa, mimi nimechukua hela zangu, nimekuja kuwekeza Tanzania, nahitaji kuwa na expert ili nilinde mtaji wangu. Mchakato umekuwa mrefu sana. Lakini toka Rais Samia ameingia, vile vikwazo vyote vimeondoka. Sasa hivi vibali vya kazi vinapatikana, fursa za uwekezaji zimekuwa nyingi zaidi na wawekezaji wameongezeka katika nchi yetu, na wakiongezeka wawekezaji maanake ajira zinaongezeka, kodi pia zinaendelea kulipwa na fursa na yenyewe inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini kwenye upande wa maendeleo, miradi yote ambayo ilianzishwa na serikali ya awamu ya tano, na watu wengi wanasahau wakati ile miradi inaanzishwa, Mheshimiwa Rais alikuwa ni makamu wa rais. Kwa hiyo yeye na aliyekuwepo kipindi hicho walishirikiana kwenye kuhakikisha kwamba wanabuni ile miradi na wanaisimamia. Na ndio maana mara baada yeye kupata nafasi ya urais hakuwa na kigugumizi kwenye kuimalizia ile miradi, kwa sababu ni kitu ambacho anakifahamu. Waliiuza ilani pamoja yeye na rais aliyetangulia. Kwa hiyo kuimalizia na kuisimamia kwake imekuwa ni kazi rahisi zaidi. Lakini ukiangalia kwenye sekta ya afya nchi nzima, kazi kubwa imefanyika na rais wetu. Nenda kwenye sekta ya barabara, nenda kwenye sekta ya maji, nenda kwenye maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo unaona kabisa wakulima walikuwa hawapati hata ruzuku kipindi fulani hapa katikati, lakini rais alivyokuja ameweka utaratibu, leo ruzuku inapatikana, wakulima wanathaminiwa na bajeti ya serikali imeongezeka kwenye upande wa kilimo. Kwa hiyo unaona kabisa rais ambaye amegusa sekta zote, amegusa wafanyabiashara, amegusa hiyo sekta ya kilimo, amegusa watumishi wa umma ambao na wenyewe pia walikuwa na malimbikizo ya muda mrefu ya madai yao, walikuwa pia wana changamoto ya kupanda mishahara, lakini Rais Samia alivyoingia ametatua hizo changamoto, malimbikizo yamelipwa, mishahara imeongezeka na maslahi ya wafanyakazi kwa ujumla pia yameweza kuangaliwa. Nenda angalia kwenye vyuo vikuu, ilikuwa kila siku migomo kwenye vyuo vikuu, kila siku ilikuwa vurugu. Rais Samia ameingia, ameondoa changamoto zote, ameongeza kipato chao kutoka shilingi 8,000 mpaka kuja kufika shilingi 10,000, lakini pia ameweza hata kuongeza fedha kwenye bodi ya mkopo. Sasa hivi mikopo inapatikana kwa kiwango kikubwa, lakini pia ameweza kuondoa na changamoto. Unajua kuna baadhi ya watu walikuwa mtu unakopa mkopo alafu hujapata ajira, lakini bado unaambiwa kuna asilimia fulani kila mwaka inaongezeka kwenye ule mkopo wako. Rais Samia alivyoingia, ile asilimia yote ya retention ameweza kuiondoa, lakini pia amewapa unafuu watu kuweza kulipa mikopo yao kwa wakati na kutoa fursa kwa watu wengi zaidi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini Na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.